Praise the living God.
Amen.
Ilibebwa na mtu mmoja, ilibebwa na wawili ama watatu, lakini inarejeshwa na kikundi cha watu, lakini wataitana ndiposa wairejeshe.
Amen. Yes.
Praise the living God.
Amen.
Sema baraka yangu, my blessing, ambayo alikamata yule.
Baraka yangu. My blessing.
Praise the living God.
Amen.
Hamnielewi bado. Sema baraka yangu ambaye alikamata, Inamnyima amani mpaka aniletee, mpaka aihamishe mara ya kwanza, aihamishe mara ya pili, hata mara ya tatu na mara ya nne, atanirejeshea, atanirejeshea.
Baraka yangu. Haya alikamata. Nyima amani. Mpaka waniletee. Akaiamisha mara ya kwanza. Akaiamisha mara ya pili. Akaiamisha mara ya tatu. Mara ya nne. Atanirejeshea.
Bwana Yesu asifiwe.
Atanirejeshea. Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Tuendelee na maandiko.
Mstari wa 9.
Huu ni mji wa kwanza, imewanyima amani.
Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha wakubwa, wakapatwa na majibu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni.
Wakalipeleka kule Ekroni.
Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni,
Lilipofika kule,
watu wa Ekroni walifanya kelele wakasema,
watu wa Ekroni walisema,
wameleta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu,
wamelileta sanduku la Mungu wa Israeli kwetu,
hata kutoa sisi na watu wetu.
hata kutoa sisi na watu wetu.
11. Kwa hiyo watuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Filisti.
Watuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Filisti.
Sore wa Filisti. Nirudie kidogo. Wakasema, liondoleni hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
Wakasema, liondoeni lile sanduku la Mungu wa Israeli, liende mahali ambapo linafaa kuwa,
liende tena mahali pake, ili lisitue sisi wala watu wetu, kwa sababu tulikuwa na fadhaa kubwa, kubwa sana mji wote. 11. Na wale wasilokufa
Na wale wasiokufa
walikuwa Nisaidie pastor.
Ulikuwa umefika 11. Aya 11. Nitafute kwenye iko sioni. O, 11 inasema, kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli ile liendee tena mahali pake,
lirudi mahali pake,
liendee tena mahali pake, ili lisituue sisi
ili lisituangamize sisi wala watu wetu.
wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote.
Maana kulikuwa na fadhaa kuu sana katika ule mji.
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko,
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito sana mahali pale,
na wale waliokufa walipigwa kwa yale majipu,
na waliokufa walipigwa kwa yale majipu,
na kilio cha mji kikafika mbinguni.
na kilio cha mji ikafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kama limerejeshwa? Praise the living God. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nisome mstari wa mwisho mimi mwenyewe. Praise the living God. Hata kama watarudisha, walibeba 100, wanarudisha ikiwa 200. Praise the living God. Walibeba kazi ndogo, wanarudisha ikiwa kazi kubwa. Praise the living God. Samueli wa kwanza 6 mstari wa 3. Nao wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu. Bwana asifiwe. Lakini msikose kumpelekea matoleo ya kosha hiyo, mtapona. Bwana asifiwe. Tena mtafunuliwa. Kwa sababu gani? Mkono wa Bwana haukuondolewa kwenyu. Praise the living God. Kumbe hata kama walinyakua, sio Maradufu, lakini ni kurejesha ikuwa imeongezeka, ni kurejesha ikuwa imeongezeka. Somebody say double portion now. Somebody say double portion now. Ilienda moja, lakini inakuja zaidi ya moja. Ilirudi chini moja, lakini inakuwa kuwa kubwa sana. Iliisha moja, lakini inapata vingi. Bwana asifiwe. Irio ciothe ciarĩirwo nĩ itono na ciĩhuruta Ngai aroiga no hĩndĩ aroka kũrĩa nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ. Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ gĩthu nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ. Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ kĩrathundũka. Bwana asifiwe. Hiyo iliyokatwa inamea tena. Tuko pamoja kweli? Kilichokatwa kinamea tena. Bwana asifiwe. Nafurahia mti ukiukata unatokanga tumiti twingi. Praise the living God. Kumbe walikata ule mkubwa pakatokea twingi tudogo. Haleluya. Huto tudogo tunakuwa tukubwa. Bwana asifiwe. Hata kama walikata kuenea kwako, kumbe ndio unaenea sana, kumbe ndio unaenea. Ulikuwa uenee peke yako kwa familia yenu, lakini maana walikata, unaenea pamoja na familia yako, unaenea pamoja na boma yako, hata na watoto wako wale unakuja kuenea. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Glory be to Jesus. Pigia Yesu shangwe na kelele. Vifijo, vuvuzela na nderemo wewe. Hey, hey. Hey, hey. Hata kama ilienda inarudi. Ilienda moja inarudi mbili. Ilienda nusu inarudi zikiwa mingi. Praise the living God. Somebody say germination. Germinating, sorry. Germinating. Uzalishaji. Wasomi mko hapa. Ni hivyo venye nimesema. Germination ni
Kumea.
germination ni kumea.
Kumea.
Na ile kupata matunda. Bwana asifiwe. Oh, production. Praise the living God. Say, I am going to produce. I am going to produce more than they ever expected. Praise the living God. Ai. Na watu wameshachoka.
Nasikiza neno.
Bwana asifiwe. Zaidi ya ambavyo alitarajia. Kumbe unakuja kupokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuja kupata vingi zaidi ambavyo uliweza kufikiria.
Amen.
Na ni kwa nini? Ni kwa ajili walibeba, lakini hawawezi rudisha bure. Bwana asifiwe. Ni kwa maana walikata, lakini ambako ilikatwa haiwezi mea moja, zitamea nyingi. Bwana asifiwe. Ithuĩ twĩ ng'ondu, Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩamenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Bwana asifiwe. Praise the living God. Hello. Wakikuyu oye. Aki apostle.